Bwana Mwamba, habari yako?
Niko vizuri kabisa.
Wanasema duniani wawili wawili, kuna bwana mmoja umefanana naye kweli kweli, anaitwa Mboka.
Acha.
Bwana anapitia maswaibu.
Yule wa siri ya sifuri. Sasa nikuhakikishie, yule na mimi ni baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja, nani kulwa nani doto sasa?
Yaani yule tumezaliwa wote tumetoka muda mmoja. Yule Mboka wa siri ya sifuri na huyu hapa Mwamba wa Malila ni mtu huyu
Mmoja. Bwana atatoboa.
Hali ni tete kiukweli. Yule Spora anachonifanya kwenye maisha yangu na kazi yangu inaniumiza sana, lakini napata nguvu kwa sababu boss Patricia ananikubali, lakini Caro ananikubali sana.
Kubali na hilo limeisha.
Juzi umeona anataka kunibusu, na singekuwa bosi ningefanya mambo yangu, lakini mambo yamekuwa magumu kwa sababu naweza nikapoteza kibarua.
Mazito.
Kwa hiyo tuko vizuri sana, naendelea kupambana kazini kwangu kwa bosi Patricia. Mateso ni makubwa sana.
Inshallah utatoboa.
Naitwa Panyabuku, naitwa Kikaragosi, naitwa Kikatuni, lakini ndo kuna mahala unaweza ukawa unadharaulika, unadhalilishwa, lakini unatakiwa kuficha makucha, kuto kuonesha hasira na kureact kwa vitendo, kwa sababu unajua unachokitafuta.
Majina yote umepokea.
Ni kweli Spora ananinyanyasa, najisikia vibaya. Kama juzi ameniita Panyabuku pale gorofani, kwa anataka nikabarizi upepo kwenye dari la gorofa ya bosi. Anaambia nazunguka zunguka kwenye majumba ya mwanamke nitaolewa. Kwa kweli swala la kuolewa liliniuma sana, lakini nikataka nifanye vitu naweza nikamchapa, lakini ndio kazi.
Ureact.
Nikipoteza kazi nitakufa njaa. Kwa hiyo navumilia, lazima tuvumilie muda mwingine ili kupisha shetani apite.
Itakuwa nzito.
Kwa hiyo Bwana Mboka Andimile, niko vizuri, napambana na kazi kwa kweli kwa boss Patricia.
Bwana, na kwa kumalizia, dunia nyie mmebaki wawili. Kuna mmoja ulikutana na fungu la pesa bwana Mboka. Wachache sana.
Bosi amenitega mzigo mwingi sana chumbani kwake, na nikafikiria nikasema hapa nikichukua mzigo naweza nikaenda kuanzisha hata genge la mboga, lakini itakuwa si halali yangu.
Ule bie. Kakitu cha.
Ikabidi nivumilie, niache nimwekee mzigo, na uwezi jua labda mbele naweza nikapata neema zaidi. Uaminifu siku zote unalipa. Uaminifu ni jambo ambalo linaweza likakupa faida kubwa.
Bwana, tuanze na hili jambo kubwa la Leonbet kuelekea fainali za kombe la dunia. Umekuja na jambo zito.
Of course, Leonbet Simba la Mikeka tumekuja na jambo zito sana. Tumekuja na kampeni ya moto wa kombe la dunia 2026. Hii ni promotion moja kubwa ambayo hatujawahi kuifanya. Tumefanya nyingi, kombo hela, watu wameshinda bodaboda, tumefanya magift bumper to bumper, watu wameshinda bajaji. Lakini hivi sasa tuna zawadi kubwa my brother ya Mazda
CX3.
CX3, gari ya thamani. Watu wanaweza kushinda katika msimu wa kombe la dunia, na tuna zawadi za hatua 16 bora, hatua makundi 16 bora, robo finali, nusu finali na finali. Kote kuna zawadi tofauti tofauti na tuna zawadi nyingi. Kuna iPhone 17 Pro Max, tuna safari ya kifahari ya Ngorongoro kwa watu wawili. Tuna zawadi nyingi kiukweli ambazo tutazitoa, lakini kubwa ni hiyo gari aina ya Mazda CX3. Na mtu anaweza akashinda hizo kwa hela ndogo sana. Dau letu ambalo tunataka place bet, yani bet mara nyingi zaidi, mikeka mingi, mkeka mmoja dau la kuanzia ni shilingi 3,000 na kuendelea. Kwa hiyo suka mikeka mingi, inaweza kuwa mikeka miwili mitatu kwa shilingi 3,000. Mkeka mmoja stake yake ni shilingi 3,000, ndio kima cha chini. Unaweza ka stake zaidi hapo. Kwa hiyo 3,000 ya kwanza unaweza kutengeneza mikeka mechi mbili, mkeka mwingine 3,000 mechi 5, 6, nini, mingi tu. Ukiwa unacheza mara nyingi utapata coupon ya kuingia kwenye draw itakayochezeshwa kutoa hizo zawadi kutokana na hatua ya kombe la dunia ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni kampeni kubwa ya moto wa kombe la dunia ambao mtu anaweza kaondoka na gari, na hapa hakuna ujanja, iko fair. Ukicheza mara nyingi utaweza kupata coupon ya kuingia kwenye draw. Kwa hiyo ingia kwenye tovuti yetu ya www.leonbet.co.tz, pale unaweza kujiunga au kujisajili na Leonbet afu kaingia kwenye kampeni hii ya moto wa kombe la dunia. Na kama wewe ni mteja, ipo pale, tunaizindua leo Na imezinduliwa Mei 15 na kombe la dunia linaanza tarehe 11 mwezi Juni. Kwa hiyo tuta run sasa hivi wakati huu. Kwa hiyo tayari tumeshaanza sasa hivi, unaweza ukacheza michezo mingine. Kombe la dunia litaendelea baadaye, bado kuna ligi zinaendelea. Kwa hiyo bado unaweza ukasuka mikeka kwenye msimu wa kampeni hii ukaingia kwenye hiyo promotion kubwa ya nani, ya kombe la dunia.
Bwana, bila shaka hapo pameeleweka, na leo ni siku ya majambo makubwa.
Ndio.
Bwana, kuna jambo jingine kubwa. Wananchi wameamua. Bwana tajiri anaulizwa, jibu lake kama kawaida, Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Nimeona habari kubwa leo, hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Yanga ambapo management ya Yanga ikiongozwa na Rais Engineer Hersi Said imesema kwamba uwanja ule umiliki wake utakuwa 50 kwa 50. Asilimia 50 za Yanga kama club na asilimia 50 za mwekezaji ambaye ni kampuni ya GSM. Ni habari njema sana. Ni habari njema kwa sababu hizi klabu kubwa ambazo ndo icon ya soka la Tanzania, unazungumzia Simba, unazungumzia Yanga, imefika mahala ambapo hakuna wasiwasi, zinahitaji kuwekeza katika miundombinu, especially viwanja au uwanja wa kuchezea mechi. Simba wana uwanja wa mazoezi Bunju, Simba Mo Arena, wameujenga muda mrefu, lakini hawana uwanja wa mechi. Yanga walikuwa na uwanja miaka ya nyuma Kaunda pale, lakini hautumiki, si mazoezi wala mechi. Kwa hiyo wamekuwa na muda mrefu wa mipango ya kujenga uwanja, haijaanza leo. Ilianza toka kipindi cha Mehboob Yusuf Manji, kapita hata wakati ule GSM inaingia, moja kati ya ajenda kubwa ilikuwa ni kujenga uwanja, wakatuonesha paka michoro, unakumbuka, mizuri maridadi sana. Lakini hata wakati Engineer Hersi Said akiingia katika nafasi yake rais wa club, moja kati ya ahadi katika miaka 4 ya uongozi wake alisema ni kujenga uwanja. Imeisha na inaelekea kuisha, inaelekea kwenye uchaguzi bila shaka, bado hajafanikiwa kuanza kujenga ule uwanja, lakini wamekuwa wakieleza kwamba kuna changamoto ya ardhi na eneo lile, kuna eneo wanataka nyongeza kutoka Wizara ya Ardhi, ili waweze kupata eneo kubwa wajenge eneo la Jangwani. Na pale Jangwani pako chini pana maji mengi yanajaa, kwa hiyo inahitaji maarifa makubwa na namna nzuri ya kujenga kiwanja ambacho kitakuwa kiathiriki na maeneo yale pale. Ndio maana hata serikali inajenga daraja pale la juu ili kuepusha adha za eneo lile kujaa maji wakati wa mvua na kila kitu. Sasa kwa sababu eneo ni katikati ya mji Kariakoo, inahitaji maarifa makubwa kujenga lile eneo. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji ziada ya eneo kiacho wanaolimiliki la Kaunda na majengo pale, wanataka eneo la ziada. Sasa mwenye ardhi eneo lile ni nani? Kwa wamekuwa wakipambana na serikali, wakishawishi serikali mara kadhaa. Mawaziri katika wizara hiyo walishazungumza kwamba wataongezea eneo na ikawa rasmi kwamba watawapa Yanga eneo, na bila shaka imekuwa hivyo. Kwa hiyo inakuja sasa fezi nyingine ambayo imekuwa ni kubwa zaidi ya kusaini mkataba wa makubaliano ya ujenzi. Maana yake hii ni hatua kubwa zaidi kwamba Yanga watatoa eneo ambalo pia wamepewa na serikali, GSM wao watatoa fedha za kujenga uwanja. In that case combination ya Yanga ambao wana eneo na GSM wenye fedha, kukiwa na dhamira ile ya dhati kabisa, uwanja wa kuchezea unawezekana ukajengwa pale. Kwa hiyo niwapongeze Young Africans Sports Club kwa hatua hii kubwa ya kusaini mkataba huu na GSM. I hope kutakuwa na uhalisia ndani yake. I hope wataanza kufanyia kazi huu mkataba. Itakuwa ni fahari kwa wananchi, itakuwa ni fahari kwa Tanzania, klabu kubwa kama Yanga kuwa na uwanja wake wa kuchezea mechi. Watu watoke Tegeta, watoke Kibaha, watoke Kariakoo, waende Jangwani.
Kariakoo pale Jangwani.
Yaani sijui utaitwaje, sijui Young African Stadium au vyovyote itakavyokuwa, lakini unakwenda Kariakoo Yanga mjini pale kushuhudia mechi. Hata Simba pia wana mpango, tulikuwa tunasikia juzi juzi habari ya Mo Dewji na anataka ameshatuma proposal ya kujenga uwanja ambao naye atakuwa na umiliki kwa asilimia kadhaa na Simba, ni kama vinafanana tu na Yanga.
Walikuwa wanakuja.
Kwa hiyo ikitokea Wote wakapata viwanja. Kwangu mimi itakuwa ni hatua kubwa, na wale wanaziongoza hizi timu kwa muda huu, kwa maana ya Hersi Said Engineer kwa upande wa Yanga, Murtaza Mangungu kwa upande wa Simba ambao ndio mwenyekiti upande wa wanachama, itabaki ni legacy ya miaka na miaka, kwa sababu hili jambo limeanza kuzungumzwa miaka mingi. Inawezekana Kenny presenter, wakati wewe unazaliwa watu wanazungumza kujenga uwanja, umekuwa mpaka umeoa, umepata na watoto kama unao, kama huna wajukuu, lakini bado viwanja.
Nasikia. Karibia wajukuu. Bado.
Na imefika mahala mpaka watu wamezoea, wanasema uongo tu, umeona.
Naona propaganda.
Na ndio maana hata leo Yanga walivyotangaza kusaini mkataba, kuna watu wanakome
Amini kwamba ndo yale yale anasema.
hamna kitu bwana, siasa tu hizo, kwa sababu imekuwa ikifanyika hivyo mara nyingi, lakini kila jambo huwa lina turning point. Probably huu unaweza kuwa ni wakati tofauti kabisa, kwa sababu ni mara chache kuona commitment kama hizi za watu wenye fedha kama GSM. GSM ni mtu ambaye ana uthubutu, akiamua ameamua, na yeye akisema najenga uwanja wa kuchezea mechi Jangwani kwa mzigo aliokuwa nao tajiri Ghalib Said Mohamed GSM, uwanja unajengwa kesho saa 2 asubuhi.
Ghalib Said.
Anao uwezo, ana rasilimali na mpunga upo, ni tajiri kweli, si habahatishi, tajiri kweli yule. Kwa akiamua kwamba natoa huu mzigo tujenge.
Na wananchi waondoe hofu kabisa.
Muhimu mimi ambacho na waombea wabaki kwenye dhamira ya kweli ile ile, yani waamue kwa pamoja, kusiwe na kikwazo upande wa club, kusiwe na kikwazo upande wa GSM. Kama wataungana pamoja wakaamua kwa pamoja, wana uwezo wa kujenga uwanja na sisi wadau tukafurahi kuona mafanikio makubwa ya uongozi huu wa Yanga chini ya Engineer Hersi Said.
Bwana Mwamba, kwa kumalizia, vita ya ligi kuu ya kuwania ubingwa imekuwa kubwa sana, lakini miongoni mwa kitu ambacho kimeingia hapa katikati ni ushindanishwaji wa Clatous Chota Chama pamoja na bwana mdogo Allan Okello. Kwako Mwamba, ni sahihi kumshindanisha Chama na Okello kwanza katika eneo hilo, lakini pia nataka uniambie kiwango cha Mwamba wa Lusaka katika vipindi hivi vya hivi karibuni.
Nisikilize kwa makini Ken. Na anayenitazama.
Kae kwa kutulia.
Nisikilize kwa umakini. Mwamba anazungumza. Nimeona huu mjadala. Sasa na mimi nitoe maoni yangu. Una mashaka na maoni yangu?
Sina mashaka.
Hapa siongee kama mboka.
Hauji kama mboka.
Hapa niko serious brother.
Unakuja kama Mwamba wa mwalimu.
Niko very serious. Hapa nazungumza football. Sizungumzii ukatuni ya Mpenja film hapa.
Wala hamna siri yoyote hapo.
Hapa hamna kofia yule mzura ule. Hapa hamna koti kubwa.
Koti.
Hapa niko serious. Nimeona mjadala wa comparison ya Allan Okello Starboy na Triple C Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fund. Lipo kundi kubwa la watu wanaamini is not fair kuwalinganisha Chama na Okello. Lipo hilo kundi. Lipo kundi kubwa linaloamini Allan Okello ni bora kuzidi Chama. Lipo kundi ambalo wanasema kumlinganisha Chama na Okello ni kutokutenda haki. Ni mbingu na ardhi.
Wapo wanaona.
Yako hayo makundi. Lakini makundi hayo yote niliyoyataja, mosi, yanaathiriwa na unazi,
Shabiki.
ushabiki na mapenzi ya klabu. Hakuna uhalisia.
Kwa maana ya fact.
Yaani hakuna uhalisia. Mashabiki wa Yanga, they believe Okello ni bora kuliko Chama. Mashabiki wa Simba, they believe Chama kumfananisha na Okello ni kumvunjia heshima na kuvunjia heshima mpira wenyewe. Wapo wachambuzi wa michezo ambao wana vinasaba na hizi club mbili, wamelalia upande wa Okello, wengine upande wa Chama. Kwa mtazamo wangu mimi, hawa wote wanaosigana kuhusu jambo hili wanazungumza wako very subjective, hawako objective. Maoni ambayo ni objective yanadili na facts ambazo huwa hazipingwi. Ukisema Chama ana consistency kwenye performance toka amekuja Tanzania na amefanya vitu vingi vikubwa na maajabu makubwa, huo ni uhalisia, sio maoni binafsi.
Turudie hapo mambo. Ukisema Chama
Ukisema Chama amekuwa na mwendelezo wa kiwango bora na kufanya matukio mengi makubwa ambayo yamebaki kuwa historia na akili kubwa ya mpira toka amefika Tanzania, huo ni uhalisia. Ukisema Chama ni namba 10 bora mwenye creativity kubwa uwanjani, kupiga pasi na ana score, huo ni ukweli, si kweli? Nadanganya?
sawa sawa.
Huo si ndio uhalisia?
Ndio kweli.
Ukisema Chama anaweza akafungua mahala palipofungwa, nadanganya? Si ni kweli? So amekuwa na consistency na muda mrefu wa kucheza soka la Tanzania kwa miaka mingi kwenye ubora wa hali ya juu. So kwenye objective opinion, maoni yanayohusisha takwimu na uhalisia, Chama the best. Ukija kwenye subjective opinion, maoni binafsi, sasa hayo kila mtu anaweza kaongea.
Wakina Ruge, wakina nani?
Ukija kuangalia maisha aliyoishi Chama na muda aliocheza Tanzania na namba alizokuwa nazo na Okello ambaye amekuja karibuni, uwezo ukaanza kuwalinganisha kwa sababu Okello hajakaa muda mrefu. Nakubaliana na wanaosema Okello ni mchezaji bora. Absolutely yes. Fantastic player. Talent kubwa ambaye amekuja amefanya vitu vikubwa kwa muda mfupi aliocheza, dirisha dogo kaja, sio? Kafanya vitu vikubwa na amecheza vizuri na anaendelea kucheza vizuri. Lakini Chama amecheza muda mrefu kwa consistency na misimu mingi na amefanya namba, ana namba kubwa kuliko ukilinganisha za msimu huu utasema Okello ni bora kwa sababu amemzidi namba.
Namba.
Umeona? Lakini overall
In general.
kura yake itakwenda kwa Chama kwamba huyu amekuwa ni bora kwa sababu ya consistency ya muda mrefu na kila kitu, but talents Okello anayo, na mimi nakubaliana na wengi wanaomsifu kwamba ni mchezaji mzuri na sina wasiwasi na kipaji alichokuwa nacho. Lakini kuwa compare watu wawili, mimi sitaki kuingia kwenye huo mjadala kwa sababu hizi comparisons zinazofanyika zinaendeshwa na hisia zaidi kuliko uhalisia, na nyingi ni subjective. Subjective, anaweza kaibuka mtu akamwambia brother, sikiliza, Pacome Zouzoua anajua mpira kuliko Messi. Hiyo ndio subjective opinion. Mimi si ndo naamua, ni maoni yangu.
Umeamua. Freedom of speech.
Mimi naweza nikaamua tu Ahly hawezi akafikia ubora wa Yanga, au Madrid ile ina kiwango duni kulinganisha na Simba. That's objective opinion. Hiyo ni subjective opinion. Hao ni maoni ambayo hayadili na facts. Mimi nampenda Pacome Zouzoua, naipenda Yanga mfano, sawa eh? Watu wanalinganisha Pacome na mchezaji wa Azam. Mimi nitamsifu nani?
Pacome Zouzoua.
Nikienda chooni nikamwambia, kuna deki yule kitambara yule moto. Yaani kuna ile ambayo hadharani naambia,
Tare.
huyu Pacome ni balaa.
Mshinda hata Lamine.
Ya mali hamna kitu. Unatoka hapo unaenda chooni.
Lakini nimezungumza vitu gani?
Yule ya mali balaa yule. Kwa hiyo unachozungumza pale mbele na huku ni tofauti. Lakini kwa sababu ni kitu tunachokipenda, kuna watu wanaamini kwenye maisha yao mtangazaji bora Tanzania hii kwa wakati wote labda Baraka Mpenja. Wapo watu wanaamini hivyo. Kuna watu wanaamini mtangazaji wa hovyo mbovu, yani bure kabisa, nchi hii toka imeumbwa ni Baraka Mpenja.
Hayo ni maoni yangu.
Kuna mtu anaamini Ngoda is the best, yani hajawahi kutokea mtu kama Ngoda, hajawahi kutokea mtu kama Haribu Mzinga, hayupo. Yani akikaa hivi akisikia mimi ni Kilwa finest, anachekelea namna hii, mambo ni mazuri. Lakini kuna mtu anakwambia yule Haribu hajui kabisa kutangaza. Mwingine akisikia Mpenja, sasa ndio kuna mpira hapa. Mwingine ya. Sasa hiyo ni subjective opinion, watu hawazungumzi uhalisia, ni maoni yanayoendeshwa na hisia, interest binafsi na kila kitu. Kwa hiyo my brother, maoni mengi yanayozungumzwa kuhusu Okello na Chama nani bora, mengi mengi ya maoni yao ni subjective ambayo yamekuwa generated na hisia za watu na ni propaganda, lakini pia ni mikakati ya watu kwenye kutengeneza mipango wanayojua wao. Hizi club zimekuwa na propaganda nyingi na zinawatumia watu wengi kufanya mambo mengi.
Umeona kuna watu wanatumika na club kusukuma ajenda kwa maslahi wanayojua wao, na si timu moja, timu zote zinafanya hivyo. Unaweza ukashangaa hata wewe fanya jambo, umeona bwana, hebu push jambo hilo, kwa sababu kila mtu anataka thamani ya brand yake iwe kubwa.
DM.
Kwa hiyo kuna namna nyingi za kupushi mambo, lakini pia wakati mwingine watu wanaanzisha mijadala kuzima mijadala fulani. Yaani unaweza kuwa kuna jambo fulani ambalo liko negative kwa taasisi, kwa watu wakakaa idara ya labda habari, idara ya labda propaganda na influencers. Sasa hivi mpaka timu zina influencers, Simba na influencers, Yanga na influencers. Wapo watu wake ambao wanabeba ajenda za klabu na ni wanachama mashuhuri. Bwana, sasa hivi hali ni mbaya, labda tunapitia wakati mgumu na tunazungumzwa vibaya, what do we do? Tutafute jambo la kudrive akili za watu.
Hakutokea.
Kwa mtu anatafuta kitu ambacho anajua hiki ni uongo, lakini watu wataingia kwenye huu mkenge. Anashuti ajenda, jambo linaenda. Hakuna hii sasa, haiwezekani, hii mbingu na ardhi, lelelele lelelele.
Mpaka matisheti sasa kuna mwingine.
Umeelewa eh? Wakati ninyi mnasema wewe uambe, huyu hamfikii huyu bwana, anaibuka mtu, acha ubwege bwana, huna akili wewe, ndo hauna akili nani wewe mwenyewe, hey, sijui nani nani, ili mradi siku ziende na mjadala kuhusu uhalisia wa mambo unakufa. Na hii ni principle ya dunia nzima,
Hiyo kokote
principle ya dunia nzima. Taasisi inapopata mtikisiko ni lazima watu mkae chini kujua namna gani mna control damage. Inaweza ikatokea kwa mfano club wachezaji labda wana fatigue, haiperform vizuri, mnatafuta kichaka, tunafanyaje?
kutokea.
Mnatafuta chaka tu, mning'inize mchezaji mmoja pale, ulinganisha na huyu nani bora, alafu sisi tunakomana wa kwetu. Kwa hiyo unakuwa ni bonge la mvutano, wiki, mwezi, watu hakuna, wanasahau kama kuna mambo fulani yamefanyika.
Hapo na saa.
Kwa hiyo hizi ni strategy za ku control damage kwenye club. Kwa hiyo kuna mijadala huwa inaanzishwa haina uhalisia, na hata anayeanzisha anajua kwamba hii ni kamba anapiga, hii ni kamba. Kwa hiyo ninyi mtakaoingia kwenye mfumo wake, yeye anakuwa amefanikiwa na anakaa na kula popcorn tayari, wamejaa tayari tayari, basi kuna nini tena, wameshajaa.
Kwa hiyo mwamba ina apply hadi kwenye mahusiano.
Of course, yani hii iko duniani. Si unatia shoti, unatia shoti ili mambo yaende.
Yaende mambo yakae sawa.
Sasa ni kama uko nyumbani, umetibua kwa wife, amefuma message kwenye simu, una chat na mams hapo pembeni, bahari imechafuka, nyumba haiingiliki.
Mchepuko. Unatafuta pa kutokea.
Ukichungulia mlango namna hii, unarudi nyuma bwana, mama amekaa hivi. Ukiangalia msosi aliopika pale wife, huyu hajaweka hata kitu, unaweza katia sumu, maanake umeharibu. Mama ukimwangalia machozi anamlengalenga, kakasirika, unachungulia.
Azungumze.
Sasa hapa kuna vita moja inabidi nishinde hapa. Unaangalia hapa nafanyaje, subiri. Unaanza unaenda dukani, unaangalia mama anapenda nini, unanunua zawadi, unaweka hapo zawadi.
Bwana hiyo kodi.
Pale kuna madogo pale wanapenda nini, chocolates na nini, unanunulia. Sio mama wadhaifu kwa watoto, unabeba furushi kula deki, unalitia hapo furushi ndani, ingia tena leo, pa, unampiga usoni, enjoy wife. Afu umenikwaza wewe, sitaki, sitaki bwana, sitaki, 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 huko, sitaki, mimi sitaki. Anafungua, sitaki, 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 ana sitaki, sitaki, nakwambia usinizoee, umezidi wewe uhuni, umezidi.
Dakika za jioni.
Jamani, dakika za jioni chali anaanza, umejuaje kama hii naipenda?
Dakika za jioni kabisa.
Code sizo. Kwa hiyo unakuwa umetuliza hali. Kwa hata kwenye football ikitokea hali ya hewa imechafuka, una control damage, unaanzisha propaganda, una shoot jambo ambalo lina ukweli halina ukweli, kuwapa watu mjadala, unapeleka jambo, mambo yanakwenda. Kwa hiyo hizi ni propaganda ambazo zipo. Simba wanatumia, Yanga wanatumia, taasisi nyingi zinatumia, bwana, tunazimaje hili jambo. Kwa hiyo wakati mwingine hii mijadala hii watu ambao tunaelewa, unaambia hapa kuna kitu kinatafuta, unakaa kimya, utoe maoni yako, kwa sababu unajua hapa hamna uhalisia. Ukweli ni kwamba hapa kuna kitu kinafukiwa tu, ili chaka watu wanajificha. Lakini all in all, players wote wanawacompare ni wazuri. Wasingekuwa wazuri wasingekuwa wanawacompare.
Amewaka mwamba wa Lusaka vibaya mno.
Piga magoli.
Na anapiga magoli, anapiga boli. Umeona bwana? Na juzi karuka tikitaka, uliona ile? Kwa hatari ile kule Mbweni.
Tari na goli la kona.
Umeona goli la kona kafunga. Yaani anafunga funga tu magoli mazuri. Huko Starboy naye ni balaa. Piga vitu sana, piga boli, funga magoli. Kwa wachezaji wawili wazuri wote wanalinganishwa, lakini mmoja ni kijana, mwingine yuko anamaliza maliza mpira, ndo amekuwa kama mua, kadri unavyokaribia kwenye kifundo ndo unakuwa mtamu. So far Okello is good player, good talent, fantastic. Chama marvelous, no problem. Yaani tukae tunajadiliana ubora wa Chama tunapoteza muda. Usimula tukale tu makande au tukale mahindi ya kuchoma.
Au tujenga
Kwa sababu hilo jambo ni obvious, yani ndivyo, huo ndio ukweli. Ni mchezaji bora kwa muda wote, one of the best waliokuja ku bless ardhi ya Tanzania, mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Na wengine wapo wazuri, sio ukasema fulani, wote wazuri, lakini uzuri si unatofautiana.
tofautiana.
Kwani wewe ukiniona mimi nafanana na Ray Kigosi? Ray Kigosi ameoga maji mengi, eh? Au sio bwana? Lakini wote miamba.
Yote miama.
Sasa kwa watu lazima tofauti, hata wachezaji watofautiana, ndio maisha jinsi yalivyo.
Bwana, wewe kuliko kupoteza muda ni bora kama mtu anapata time tu aendelee kuifuatilia siri ya sifuri.
Bwana, Siri ya Sifuri ni tamthilia matata sana.
Na mama, samahani nikukatishe. Nimekuwa nikiumiza sana kichwa kufahamu tafsiri ya siri ya sifuri. Yaani
Sifuri maana yake nini?
mpaka kwenye
Sifuri ni nini?
hiyo mpaka hamna kitu.
Maana yake hakuna kitu. Sifuri ni hakuna kitu. Yaani maana yake hakuna kitu. Sasa hakuna kitu, nana anasema hakuna kitu?
Siri.
Inawezekana wewe Keni au mimi Mwamba, mtu ambaye Mpenja yule sifuri kabisa, hamna kitu pale, akaamua. Lakini ndani yangu naweza nikawa na kitu kikubwa ambacho yeye anayesema mimi ni sifuri hajui. Naweza nikawa nafanyiwa vitendo vya unyanyasaji, ukatili, kutokuwa na heshima, wakiamini mimi ni mtu wa daraja ya chini, lakini nikawa kuna kitu cha ndani ambao wao wanawafanya hawajui. Mara ngapi wewe unakutana na watu, ni msomi mkubwa yuko mtaani anafanya shughuli za kawaida, ukimkuta na gari yako unaona huyu ni bogus, lakini utakuta na maarifa makubwa kuliko wewe. Kwa kuna kitu nakitafuta ambacho kinaelezea uhalisia wa maisha ya kawaida. Wapo watu wengi wanaonekana ni sifuri, hawana kitu, lakini ndani yao kuna vitu vikubwa ambavyo kuna watu wanaficha identity ili waendelee kufanya kazi.
Unaona?
Kuna watu wanaficha vyeti kwa sababu hapo alipo hawataki mtu mwenye elimu kubwa, wataogopa, watamfukuza. Kwa hiyo umesoma, mimi ni ishara saba, vyeti vikubwa amevificha. So kuna namna nyingi ambavyo watu wanatengeneza mfumo wa maisha ili maisha yaende, ili mambo yaende, lakini ukweli unakuwa ni kwamba kuna vitu vingi watu wengi hawajui kuhusu watu. Sasa Siri ya Sifuri, kuna kitu nataka tukifumbue kupitia Mboka ambaye anaonekana ni bogus, panyabuku, kikaragosi, kikatuni, kila kitu kibaya ni cha kwake, anaonekana hamna kitu cha maana. Lakini kadri story inavyozidi kwenda, ipo siku mtajua kwa nini Mboka sio panyabuku, kwa nini Mboka sio kikaragosi, ana nini na nini kinachokuja kutokea kwenye familia ya Madam Patricia. Hiyo ndo Siri ya Sifuri ambayo tutaenda kuifungua kadri story inavyozidi kuendelea kufuatilia.
Bwana, na mimi naisubiri sana.
Endelea kufuatilia uone mambo. Na kuna watu wanajiuliza, mimi mle nitabeba goma gani?
Mule ndani.
Nimeona watu wana comment, tumekaa pale Patricia litakuwa goma lake, Madam Boss.
Na kuna wengine wana wasiwasi, wanasema wana wasiwasi Mboka labda ni mtu wa system.
Umeona kuna watu wanajua labda mimi nimeenda kuchunguza ule mfanyabiashara mkubwa sana Patricia, tajiri yule. Kuna watu wanaamini Karo atakuja kuwa mwanamke wangu. Kuna watu wanaamini huyu Spora, huyu anayemnyanyasa huyu Spora anaweza kuwa mwanamke wa Mboka.
Huyu,
Inawezekana katikati hapo ikatokea hayo mahusiano au vikaja vitu tofauti kabisa. Ndio maana tamthilia endelea kuifuatilia uweze kujua. Lakini mawazo mengi ya watu wanayowaza si hayo. Ndio maana tumesema serious. Hata huyu anayetazama anachokiwaza inawezekana sio hicho.
Sio.
Kuna siku tukiifungua wewe mwenyewe unasema he, kumbe ni fumbo kubwa tume. Ndio maana nakwambia Siri ya Sifuri ni fumbo. Umeona pale lile ni fumbo. Umeona ambalo watu wengi hawawezi kulitambua. Kwa hiyo tamthilia ya moto, watu wanafuatilia mzigo na tuko moto kweli.
Kaomba hadi dakika ziongezwe.
Na tumeongeza.
Na bado watu wanataka mzigo na watu wanashutumu, tena nimekumbuka. Oh, ikiisha nimekaa pale. Hii ikiisha nimekaa pale. Kwa watu ninyi bwana, mimi nimewasoma. Mnasema kwamba simalizi tamthilia nazianza naishia njiani. Ni kweli. Mko sawa. Ni kweli kabisa. Tumekuwa na changamoto ya kumaliza tamthilia zetu. Mwaipopo tulimaliza season 1, hatukuendelea. Of course ni kweli. Kulikuwa na changamoto. Tukaanza Mke Wangu, tukaishia njiani. Tukaanza Definition of Love, haijaishia njiani, tunaendelea kuiandaa. Tulisimama kwa muda, kwa hiyo tunaendelea kuiandaa. Hata Mwaipopo tunaendelea kuiandaa. Sasa hii ilivyoanza, umeanza nyingine, aya, haiishi tena.
Nimekaa pale.
Ndugu zangu, siri ya sifuri inaisha. Wewe uliyekaa pale unasubiri isiishe, imekula kwako. Ngoma inaisha, mkeka umechanika.
Keka umechanika.
Umeona? Na ndiko Lioni Bet kama unaweza kuachana. Hii ngoma tunaimaliza. Siri ya sifuri inaisha mpaka mwisho. Utakuja kujua maana yake ni nini kwa watu. Bwana Ken, wasiwe na wasiwasi. Mpenja Film imejipanga, ina mzigo mwingi, na hizi episode tumeshuti nyingi, na mzigo ni kupasua tu. Unarusha tu, unarusha tu, tunakula burudani. Itaisha.
Bwana, mimi mwenyewe nasubiri.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.